Yes, ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club raia kutokea pale Afrika Kusini. Nazungumzia kwa Madiba akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba for the second day, kwa siku yake ya pili katika kuhakikisha kikosi cha Simba kinakuwa na uimara, kinakuwa vizuri, kinarejeshwa tena katika ubora wao. Amerejea mazoezini kama ambavyo unamuona hapo na wachezaji kadha wa kadha ambao wamekwisha sajiliwa tayari, na hivi ndivyo ambavyo kikosi hicho kinanolewa, na hadi kufikia hivi sasa hakuna ambaye amepewa garantia ya kuanza katika kikosi cha kwanza, kwa sababu pia wachezaji wengi ni wapya, wachezaji wengi ni wapya, na so far so good. Tunaona pia namna ambavyo Simba Sports Club inaendelea kujitafutia of course mazingira mazuri ya kuweza kurudisha ufalme wao ule ambao walikuwa nao kwa takriban miaka 4 nyuma iliyopita. This time around tunazungumzia Simba katika moja kati ya timu ambazo ni threat, kwa maana ya timu tishio barani Afrika, lakini ilikuwa hivyo back in the days. This time around we are speaking about a Simba Sports Club which is very weak, ni iko weak, iko na udhaifu wa hali ya juu, na pengine ni udhaifu ambao umetokana na viongozi wa Simba, lakini pia ni udhaifu ambao umetokana pia na mipango mibovu ndani ya uongozi wao. So far so good, ni wachezaji ambao wapya na wachezaji wadogo wenye miaka kuanzia 25 kushuka chini ambao wanakwenda kuitengeneza Simba bora. Simba imeamua kurudisha mpira kwa kipa. Simba Sports Club imeamua kuanza upya kwa kusajili wachezaji watoto ambao watakwenda kuwa ni sehemu kubwa ya mchezo, sehemu kubwa kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Na katika hali ya kawaida ni kwamba tunazungumzia Simba ambayo ina wachezaji wengi wenye talents kubwa, ma MVPs katika ligi walizotoka, na ni wachezaji wenye records na statistics za kufurahisha kwelikweli. Na Joshua Mutale yule pale anaonekana kule kikosi kijiandaa hichi katika pre-season hiyo akiwa hapa nchini Misri, na kinataraji kucheza mechi kadhaa za kirafiki ambazo kimsingi zitakuwa ni sehemu za kipimo kupima ni jinsi gani ambavyo pengine watakwenda kuwa na ushindani jadid, ushindani lukuki, ushindani sahihi katika.